Basi tuna kila sababu za kumshukuru Mungu ambaye ametupa siku ya leo nafasi nyingine tena. Bwana ametukirimia. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mwanzo wa semina yetu. Haleluya. Tumeanza semina leo ambayo tutahitimisha Jumapili jioni kwa mujibu wa matangazo yalivyotangazwa. Kwa hiyo ni vizuri umwalike jirani yako, rafiki yako na ndugu yako. Kama nilivyosema jana, ikiwezekana sio lazima umfikie tu, unaweza hata ukampigia simu ukamwambia tunaendelea na semina, karibu sana. Haleluya. Lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia mtandaoni, sijui kama tuko online. Okay. Kwa wale ambao wanatufuatilia mtandaoni, basi ni vizuri kama wako ndani ya mji wa Kahama tuwakaribishe maeneo haya ili waje wapate kile ambacho Mungu amekusudia. Amen. Ikiwezekana, kama itawapendeza, kama wako jirani, wako maeneo ya mji wa Kahama, unaweza wakafika hapa mapito ya zamani, wakaja wakapata kile ambacho Mungu amekusudia tukipate sisi wote. Amen. Basi kwa mwanzo kabisa tutatengeneza msingi wetu na somo linasema Yesu na Pasaka. Amen. Kama mnavyojua tuna muda mchache, lakini ni vizuri tuzingatie muda wa kuingia, kwa sababu kwenye semina ni vizuri kujifunza zaidi. Haleluya. Ni vizuri tupate muda wa kujifunza, kwa sababu ndio lengo kubwa la semina. Tujifunze kwa undani zaidi, tuchimbe zaidi. Haleluya. Kwa leo tutaweka tu msingi, kwa sababu muda wetu hauturuhusu sana. Pia bado tunahitaji kufanya mazoezi pia. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na muda wa balance. Mungu atusaidie, tutatumia muda vizuri ili tupate na muda mchache wa kufanya mazoezi ili tupangane vizuri katika huduma hii. Somo letu tutakalojifunza linasema Yesu na Pasaka. Naanza kwa kusema Pasaka ni nini? Pasaka ni nini? Na kwa nini Yesu kufa kwenye Pasaka? Haleluya. Hilo ndo somo tutatembea nalo leo, tutaliwekea msingi, lakini huko mbele sijajua kama Mungu atataka kutupa kitu kingine, basi tutaendelea na hicho. Lakini tumege kwanza mkate huu aliotupa Bwana, tujue Pasaka ni nini na ni kwa nini Yesu afe kwenye Pasaka. Amen. Dunia nzima inashangilia, na kama unavyojua sherehe waga ziko kulingana na uwezo wa mtu. Kama vile vile unavyoona kwenye maisha yetu ya kawaida, hali zetu za uchumi kulingana zilivyo, kukiwa na sikukuu ya mwaka mpya, sikukuu yoyote ile, sikukuu ya wafanyakazi, sikukuu ya wakulima, sijui sikukuu ya mapinduzi, sijui sikukuu ya uhuru, sijui sikukuu ya nini.
Huwezi ukakuta watu wote wamesherehekea kwenye levo moja, isipokuwa zile sherehe zinaendana na uwezo wa uchumi. Amen. Zinaendana na uwezo wa uchumi binafsi, ndivyo watu wanavyosherekea. Kweli wote wataonekana wanasherekea, lakini mwisho wa siku utaona mavazi yako tofauti. Kuna waliovaa mavazi ya gharama, kuna waliovaa viatu vya gharama, nguo za gharama, wengine wamepaka mafuta ya gharama, wengine lakini wako kwenye magari ya gharama, wengine wanaenda kwenye hoteli au kumbi za gharama. Ndivyo sherehe zinavyosherekewa. Wengine wanakunywa soda, wengine juisi, wengine wanavuka mipaka wanakunywa pombe zile kali, zingine sio kali, zingine zote ni pombe. Amen. Wengine wamediriki kusema sijui whisky sio pombe. Jamani, pombe ni pombe, wala haihitaji kuitetea. Amen. Ndiyo maana mimi kwenye maisha yangu, yani mimi kwenye maisha yangu, kitu chochote ambacho kimeandikwa haina kileo sinywagi. Kwa nini ukikitetea? Kwa nini soda haijaandikwa haina kileo? Kwa nini juisi haiandikwi haina kileo? Inaandikwa tu juisi ya embe, ya zabibu, sijui ya mapapai. Kwa nini siwekewe pale haina kileo? Kwa nini huyu atetewe? Amen. Kwa mimi ukishaanza tu kukitetea, umenipa fursa ya kukikataa. Haleluya. Ndiyo maana unakuta hata mazingira yanayouzwa vile vitu sio mazingira tunayonunulia juisi. Amen. Sio mazingira tunayonunulia soda. Sema kwa sababu wanataka kutupiga sisi walokole, wameamua wavilete sasa paka madukani, wavilete paka kwenye market, supermarket, viuzwe ili ionekane na vyenyewe sio pombe. Sasa ukitaka kujua ni pombe au sio pombe, we kunywa kwa kipimo chake. Amen. Maana kanuni, ukinywa sana soda nyingi utambulia kukojoa sana. Amen. Au ukinywa juisi nyingi utambulia ufanyaje? Kukojoa. Haikuleweshi, yani utakachoambulia ni kukojoa hapa na hapa, hapa na hapa, kwa sababu imekuwa nyingi. Lakini ukinywa pombe nyingi itakwambia utakachofanya. Sio kukojoa tu sana, utalewa sana na itafika mahali utaanza kujikojolea. Hakuna anayekunywa juisi akajikojolea. Kwa hiyo wanaosema sijui whisky sijui nini ni vinywaji vya kitajiri. Kunyweni sana ili mpate majibu. Haleluya. Kwa hiyo sherehe hizi za Pasaka tutazisherehekea kulingana na uwezo wa imani, kama vile sherehe zingine zinavyosherekewa kulingana na uwezo wa uchumi. Vivyo hivyo duniani wanasema ni sherehe za Wakristo wote. Amen. Kwamba Wakristo wote wanasherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana wao Yesu Kristo. Ni sawa. Lakini tafsiri ya kusherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo itatoka kwenye imani nyingine inaenda kwenye uchumi. Unashangaa mtu anasherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, analewa, anavunja ndoa ya mtu, wala haogopi. Ametoka auti na mke wa mtu, eti anaenda kusherehekea kufa na kufufuka kwa nani? Hii siyo imani, huu ni upotofu, huu ni uasi. Haleluya. Ndiyo maana tunahitaji kujifunza Yesu na Pasaka. Ukielewa Yesu na Pasaka kuna ushirikiano gani, hauwezi kutenda mambo hayo. Huwezi kulewa kwenye Pasaka, huwezi kutoka na mke wa mtu, huwezi kuzini siku ya Pasaka, huwezi kupola siku ya Pasaka, huwezi kufanya umbea siku ya Pasaka, kwa sababu itakuwa siku kuu ndani ya maisha yako ya imani. Itakuwa siku, nisilitangulie somo. Haleluya.
Msomaji, nisomee Kutoka 12 mstari wa kwanza na kuendelea pale. Yesu na Pasaka. Lakini tunaanza na kusema Pasaka ni nini?
Kutoka 12 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni
Linasemaje? Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia,
katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Waambieni mkutano wote wa Israeli, mkawaambie,
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo
siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo
kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
kwa idadi ambayo watu wanaishi kwenye nyumba za baba zao.
mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Mwana kondoo mmoja kwa familia ya nyumba moja.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo,
kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu
basi yeye na jirani yake aliye
na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja,
karibu na nyumba yake watwae mwana kondoo mmoja,
kwa kadri ya hesabu ya watu,
kwa kadiri ya hesabu ya watu,
kwa kadri ya ulaji wa kila mtu,
kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu.
ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu.
Ubarikiwe. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu. Haleluya. Tunaanza kuweka msingi ili kujua na kuelewa Pasaka ni nini, kwa nini Yesu afe Pasaka. Tutayaelewa kwenye semina hii. Lakini tunaanza na kujua chanzo cha Pasaka. Biblia inasema wakati Musa ameenda kuwakomboa wana wa Israeli kule Misri, wakati wana wa Israeli wakiwa utumwani kwa agizo la Mungu. Haleluya. Unajua siku ile Mungu anakubaliana na Musa na Ibrahimu kwamba ile nchi ya Kanani atampa, kulikuwa na makubaliano. Kila kitu kina makubaliano. Mungu akazungumza na Ibrahimu akamwambia, hii nchi yote unayoiona nitakupa wewe na uzao wako. Wakakubaliana. Walipokubaliana wakaanza kuweka mikataba. Amen. Ibrahimu haitwi tu baba wa imani kirahisi rahisi. Ni mtu ambaye amefanya mkataba na Mungu. Mungu akamwagiza, hebu nichinjie wana njiwa uniwekee hapo juani, alafu wachunge. Ibrahimu akafanya hivyo, akaanika, akakaa pale, yuko macho. Mwishowe Ibrahimu usingizi ukamchukua. Amen. Akashindwa kustahimili. Usingizi ulipomchukua, kunguru wakapitia ule mzigo. Anakuja kushtuka, mali ya Mungu hamna, imeibiwa. Bwana akamwambia, kwa tukio hili uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Haleluya. Sasa uone Ibrahimu anakufa, Isaka haendi utumwani. Amen. Isaka anazaliwa, anakuwa. Katika Isaka panazaliwa watoto wawili mapacha, Yakobo Na Esau. Mungu anamchagua mmoja kati ya wale mapacha asimamishe lile agano. Amen. Kwa sababu agano haliwezi kusimamishwa na watu wawili. Na hawa wamezaliwa ni mapacha. Na Biblia inasema hawa hata kabla hawajazaliwa walikuwa na vita. Nani achukue mkataba wa babu? Amen. Kwenye familia zetu tumeona watu wakigombania urithi. Nani achukue nyumba ya baba? Unasikia mwingine anasema mimi nitakaa pale ili kudumisha familia. Kudumisha familia haihitaji tu ukae pale. Kudumisha familia ni kuingia kwenye majukumu. Je, unaweza ukayafiti yale majukumu ya baba ili upewe kuwa msimamizi wa familia? Haleluya. Wakaanza kugombana toka tumboni, hawajazaliwa. Kwanza kumbuka, hawa watoto ni maombi ya Isaka. Amen. Rebeka amekuwa tasa, hazai. Isaka akamuomba Mungu. Biblia inasema Mungu akamsaidia Rebeka akachukua mimba. Alipochukua mimba akabeba mimba ya mapacha. Mapacha wakagombana tumboni mpaka Rebeka akatamani bora kufa. Amen. Kumbe wakati anawaza ikamlazimu akaombe. E Mungu, humu tumboni kuna nini? Kuna mawe, kuna upepo, kuna minyoo, kuna madonda ya tumbo. Akaenda kuomba. Sio sisi. Ukisikia kidogo katumbo eti ni mjamzito, umekimbia hospitali wakakuchungulie. Wenzetu waliomba. Haleluya. Ndiyo maana walijua siri za watoto wao. Sasa wewe na mimi hatujui siri za watoto wetu kwa sababu hatuombi Mungu. Tunapeleka hospitali. Katoto kakiumwa tu kidogo tumekimbiza hospitali. Ndiyo maana yako mambo mengi hatuyajui kuhusu watoto wetu. Haleluya. Rebeka kaenda kuomba, we Mungu, hebu niambie, humu tumboni kuna mawe? Nisaidie maiki nyingine. Alipoomba, Biblia inasema Mungu akamwambia Rebeka, ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili. Na kwa hakika nataka kukwambia taifa moja litatawala taifa lingine, na mdogo atamtawala mkubwa, hata hawajazaliwa. Sasa ukikutana na wahubiri fulani na walimu fulani wa theolojia wanakwambia eti Yakobo alikuwa mkorofi, Yakobo alikuwa mtapeli. No. Ikiandikwa imeandikwa. Mungu akisema amesema, hiyo haipingiki. Ilikuwa ni lazima Yakobo awe mmiliki wa urithi, kwa sababu ameanza kumpiga Esau toka tumboni. Na Mungu hachukui wazembe. Eti kwa sababu mimi ni mkubwa, nimeokoka miaka ya 80. No, Mungu hana historia hiyo. Mungu anataka watu jasiri, watu wenye kuthubutu, watu wenye nia, watu wa kweli, watu waaminifu, wenye uwezo wa kutenda na kukamilisha. Sio historia ya miaka. Leo tumebaki na watu wenye historia ya wokovu. Eti ukimkuta kwa sababu aliokoka miaka mingi anataka kututisha na kuokoka kwake. No, Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza lakini hakupata. Toka tumboni ameshindwa. Kuna watu wameshindwa toka.
Siku wameokoka walishindwa, huduma ziliwashinda, makanisa yaliwashinda. Lazima tukija, hata tuwe wadogo, tuwe wengi, tuwe wachache, tutakwenda kufanya kile Bwana ametutuma tufanye. Nani atatukataza ikiwa Mungu ametutuma? Haleluya. Bwana akamwambia Rebeka, usihangaike mama, humo ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili yanagombana, na mkubwa atatawaliwa na mdogo. Ile habari ikafika kwa Rebeka. Rebeka kaitunza ile habari. Haleluya. Rebeka kaihifadhi ile habari. Watoto wakazaliwa, wakalelewa, wakakua, wakaanza kujitafuta. Amen. Kujitafuta. Wakaanza kutafuta maisha. Biblia inasema mmoja akawa muwindaji, yule mkubwa, lakini yule mdogo yeye akatulia nyumbani, maana urithi ni wake. Unajua bwana, kama mambo yamenyoka yamenyoka tu. Haleluya. Kuna watu wanafanya kazi za nguvu sana, halafu mafanikio ni kidogo. Lakini kuna watu wakigusa tu kidogo, mafanikio. Mungu akiamuru baraka zije kwako, haijalishi umesoma au haujasoma, yeye akisema fanikiwa, unafanikiwa. Unajua dunia hii tunaishi, yani wasomi wanataka kutufanya tusiosoma ni kama vile sisi hatukustahili kuishi hii dunia. Wanadhani kwa kusoma kwao ndio maana mambo yao yamenyoka. Lakini tukienda kuwakagua tutakuta wapo wasomi wana degree zao, wako shambani wanalima. Ndio wanaotuletea shida. Wanaanza kugombania vyeo, wanaanza kugombania nyadhifa, wanaanza kugombania kazi. Kumbe sisi ambao tunajua anayebariki ni Mungu, siku akinibariki hakuna atakayenizuia. Tumetulia, tunamsubiri Bwana. Watoto wa siku hizi wanasema hatuna mbambamba. Haleluya. Hatuna mbambamba, hatuna mawenge. Biblia inasema Yakobo siku moja akiwa nyumbani, mama amemfundisha kupika. Ni mtaalamu wa mapishi. Na wanaume wanasemaga mimi siwezi kupika. Sasa Yakobo alikuwa mtaalamu wa kupika. Amen. Mama amemfundisha. Yaani utakujaga kuumbuka kama hutaki kupika. Mke akisafiri, naanza kwenda kwa mama ntilie. Unaacha masufuria ndani, unaenda kwa mama ntilie kula ubwabwa na maharage. Na unga umo, na mke aliacha na mboga paka zinachacha. Kisa hutaki kupika. Yakobo siku moja amepika dengu. Unaijua dengu? Wangapi wanajua dengu hapo? Dengu. Unajua kipindi hicho miaka ya 2007 nilikuwa sijui dengu. Kule kwetu dengu haipo. Kule Sumbawanga kule. Yaani watu wa ukanda ule hawajui dengu, tunaisikiaga tu kwa majina. Sasa safari moja nikaja paka Shinyanga. Fika Shinyanga pale nikaenda kwa mama ntilie. Nikasikia jamaa limeingia mle, nipe ugali na dengu. Sema hapa hapa leo naiona dengu. Jamaa kaletewa. Kaja mwingine, mimi nipe na wali na dengu. Nikasema huyu atakuwa ni kama ameagiza kitu ambacho naweza nikala. Na mimi nipatie wali na dengu. Yaani shida yangu nijue dengu ina ladha gani na dengu ni nini. Amen. Nikaona jamaa ameletewa. Nilivyochungulia nikasema hii inalika, maana sio nyoka. Mwingine yule mwingine kaletewa na mimi nikaletewa. Nikachukua kwanza nikasikilizia harufu. Niliposikilizia harufu nikasikia harufu inapanda. Nikasema hii inaweza ikateremka. Nikala. Nilipokula nikasikia na ladha. Nikaendelea. Kwa hiyo ikawa nikienda ni dengu ugali, dengu wali, dengu ugali, dengu wali. Basi Maisha yakaendelea, nikaijua dengu. Siku ile huyu bwana Yakobo akapika dengu. Alipopika dengu, jamaa ametoka porini kwenye mawindo, amefika pale ana njaa, anamwambia ndugu yake, nipatie chakula kidogo. Na yeye ameshajua huu ndio muda wa kuchukua haki yangu. Amen. Lazima ujue muda wa kuchukua haki yako. Akasema huu ndio muda wa kuchukua haki yangu. Basi wakati jamaa anang'ang'ana pale, njaa imemuuma, akasema, bwana, mimi siwezi kukupa bure, siwezi kutoa chakula bure. Kwa unataka nini? Akasema nibadilishie na haki yako ya kuzaliwa. Yaani mkubwa aachilie tu, dogo hawa anaitwa mzaliwa wa kwanza. Hajui kinachokuja mbele. Yeye njaa ndiyo imemsumbua. Lakini kumbuka nimesema limenenwa na Mungu mapema, mdogo atamtawala nani? Mkubwa. Basi yule bwana akasema, ya nini sasa kung'ang'ana ng'ang'ana na ukubwa? Eti mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza nakufa, kwani nikifa nitabaki kuwa mzaliwa wa kwanza? We chukua bwana, nipe chakula. Akasema sawa, tumekubaliana, haina shida, haina shida. Mwenzake anakumbuka, yeye akasahau. Kamaliza kula akasahau. Siku ya siku. Sema siku ya siku. Baba anayeitwa Isaka amezeeka, macho hayaoni, lakini ndani yake ana mbaraka. Akamwambia mwanae Esau, ndani ya moyo wa baba alikuwa anajua kabisa kwamba mrithi wa ahadi za Mungu zilizotoka kwa baba yangu Ibrahimu ni Esau. Lakini siri anayeijua kabisa kwamba mrithi wa ahadi za Mungu zinazotoka kwa Ibrahimu ni Yakobo, ni mke. Kwa nini alijua? Ni kwa sababu aliingia kwenye maombi. Haleluya. Kwa hiyo hakumwambia baba kwamba Mungu amechagua katoto kadogo kaje kawe karithi. Hapana, baba amebaki na taratibu zake za duniani kwamba mkubwa ndo waga mrithi. Haleluya. Basi akamwita, na yeye alikuwa anapenda sana akipata mawindo anamletea baba, baba anakula anaburudika. Sasa akamwambia, mwanangu, nenda kanitengenezee, kanitafutie mawindo mazuri, unitengenezee vizuri, nikubariki. Taarifa zile mama akazisikia. Amen. Mama akajua ile siku ambayo Mungu aliniambia ndio hii ya leo. Akamwambia mwanae Yakobo, andaa haraka sana kondoo. Amen. Mwenzake kaenda porini, yeye anaambiwa andaa haraka sana kondoo, nitakusaidia kuandaa, alafu upeleke kwa baba yako akakubariki, kwa sababu ni ahadi yake, leo anatoa baraka. Akasema, mama, baba atanitambua kwa sababu mimi sina vinyoreo. Akasema haina shida, mimi ndio mama yako. Haleluya. Ulishawahi kusikia mama amesingiziwa mtoto? Dunia hii hiyo. Mama ni mama. Amen. Hasingiziwi mtoto. Wala mama hawezi kuambiwa eti huyu sio mtoto wako. Kabisa. Labda aibiwe hospitalini. Lakini kabisa amemzaa hospitalini akarudi naye nyumbani, mje mseme eti huyu sio wako. Baba ni rahisi, hata kama ni wake. Mama akichafukwa tu anamwambia, kwanza hata hivyo huyu mtoto sio wa kwako, ni wa rafiki yako John. Haleluya. Kwani baba atafanyaje? Anaishia tu kuchanganyikiwa. Unanitania wewe? Alafu kumbe hata John mwenyewe hajawahi. Amen. Ni mama amechafukwa. Anataka muonyeshe baba kwamba mimi ni mbabe kuliko wewe. Anamwambia hata huyu mtoto unayeona sio wako. Baba anachanganyikiwa, sio wangu, sio wako. Amen. Sio wangu kivipi?
Sasa mama akamwambia Yakobo, tulia mwanangu hapa, nitakuonyesha. Haina shida. Akatulia, kikaandaliwa chakula. Akamwambia kalete ile ngozi. Amen. Unajua uzee nao ni hatari jamani, uzee ni hatari. Mama ni fundi, anaweza akafuatia kwa Mungu. Siku hizi wanasema Mungu ni fundi, basi mama atakuwa kibarua wa Mungu. Haleluya. Mama akachukua ile ngozi akamfunga yule dogo kwenye mikono. Sasa najiuliza, huyu mzee naye ngozi kabisa ya kondoo, ndio uone ule mwili wa Esau ulikuwa wa namna gani. Alipochukua akamvalisha, akamfunga. Alipomaliza kumfunga, akachukua joho la Esau akamvika. Maana haya mavazi haya kila mtu aga ana harufu yake. Sema siku hizi wazungu wajanja wanatupa perfume, mafuta nini, lakini zamani kule ambako hakukuwa na mafuta, yani ukinusa hivi unajua hii shati ya Dani hii, hii ya Pastor Musa hii. Barikiwe rafiki yangu, nimekuona. Haleluya. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya Pastor Musa. Haleluya. Sasa alipochukua lile joho la Esau akamvika, amemfunga na mikono ile ngozi, akamwambia beba chakula hiki peleka. Akachukua. Odi, baba, nimekuja mwanao, nimetoka mawindoni. Anaenda kulikamilisha lililonenwa na Mungu. Wasioelewa wanasema ni tapeli. Tapeli. Tapeli wakati amenunua kwa chakula. Tapeli wakati Mungu amesema. Dogo ameshakaka kauza utumwa ukubwa kwa dogo. Kwa amejisahau kajizima data. Kwa ukweli kabisa alitakiwa amwambie dogo, dogo sasa jiandae. Muda wa kubarikiwa ni leo. Maana nilishakuhusia nini? Ukubwa. Kwa mimi naenda kwenye mawindo, nikiandaa mawindo nitakuleta. Saa ya kubarikiwa nitakuweka mbele. Haleluya. Sasa anataka apate haki ambayo ameshauza. Na wajanja wamejua. Dogo akasogea. Baba akasema, mbona sauti siyo ya Esau? Mbona nasikia sauti ya Yakobo? Anajivunia joho na ile ngozi. Akasema, baba, ni mimi mwanao, ninuse baba. Kweli harufu ni ya Esau na huu mwili nao ni wa Esau, lakini sauti hapana. Baba, usiwe na shaka, mwanao nimekuletea chakula kitamu unachopendaga. Sasa kumbuka chakula kinanukia. Baba ni mzee, ana haraka ya kutoa nini? Baraka. Akabidi aanze kula, akala chakula. Mama anajuaga kwamba baba anapendaga chakula gani, kimetengenezwa kwa ufundi. Mzee akala, akala. Aliposikia sasa moyo umelizika, yuko tayari kutoa baraka, akasema ninakubariki ya duniani na ya mbinguni. Alipomaliza, Yakobo anatoka tu, dakika chache msela anaingia. Baba, mwanao nimekuja. Baba akasema, Mungu wangu we, ni nani aliyepita kabla yako? Akasema, itakuwa Yakobo amezoea. Haleluya. Itakuwa Yakobo amezoea huyu. Amefanyaje? Eti nimeshatoa baraka zote, sina cha kukubariki. Esau akaanza kulia, hapana baba, we nibariki tu hivyo hivyo, hebu tafutiza tafutiza basi ulizobakiza. Hii mzee alichombariki akasema utakula kwa upanga wako mwenyewe, maana yake atakuwa hayajileti. Wewe ni mpaka upambane ndio upate. Hii, sijui nani hapa anapitia hilo, mpaka upambane. Haleluya. Alipomaliza kumbariki Yakobo, Yakobo akatembea katika zile baraka. Bwana akambariki Yakobo, akazaa masaili 12, yani makabila 12 yakatoka kwa Yakobo. Watu wanataka Ni namna gani yamepatikana, hiyo haihitaji, maana aliyeagiza ni Mungu wala sio mwanadamu. Hapo ndo unasikia watu, oh, na sisi tunaweza tu tukaoa wake wawili, maana Yakobo yeye alioa. Umeruhusiwa na nani? Nani amesema? Maana maswali hayo aliulizwa Yesu, akasema haikuwa hivyo tangu zamani. Mungu aliumba mtu mke na mtu. Maana yake kila jambo litakalofanyika duniani ama limeruhusiwa na Mungu au ni uovu. Sasa lazima ujiulize unachofanya, je, umeruhusiwa na Mungu au uko katika njia ya uovu? Tunataka kujua Pasaka. Yakobo akazaa masaili 12. Yale masaili 12 yakapata watoto, wakafika watu 72. Njaa ikaanguka kwenye nchi, watu wanahangaika. Wakati huo tayari mmoja kati ya wale 12 ameshauzwa, yuko Misri, na Bwana alimtanguliza ili akawaletee ule utukufu na heshima, ndugu zake wanapokuja wakute maandalizi mahali pa kula. Ndiyo maana kama umeokoka kweli kweli, huwezi kulala kichakani, liwe jaribu lako au darasa lako tu. Haleluya! Yaani ukifika hapa ukajieleza tu. Unajua mlokole hahitaji kutumia maneno sana. Aliyeokoka kweli kweli hatumii maneno sana, yeye anajieleza tu. Naitwa Pastor Musa, niko pale Mwanza, namtumikia Mungu pale, lakini nilikuwa natokea zangu Tabora na nimefika hapa Kahama, giza limeingia, nikaona si vema niendelee na giza, basi nimeona nilale hapa. Katika kuuliza uliza wakaniambia ndugu zako wako hapa, ndio maana nimefika hapa. Umemaliza, matendo yatajidhihirisha wewe ni Pastor Musa au ni tapeli. Amen. Mara utashangaa wanamuita dada, dada wa kazi anaitwa. Hilo ndo jaribu la kwanza. Be, njoo mchukue mgeni kamwandalie kile chumba. Mgeni utaumbuka tu kama we ni pasta au ni nani. Dada wa kazi anaenda kuandaa chumba. Mnajuaga mazingira, kama hawajaokoka au dada wa kazi waga ni shughuli. Dada wa kazi anaenda kuandaa chumba, mgeni na magoti ya maana, labda hata nyumbani upataki. Karibu mgeni, unaanza kusema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu anaumbaga huyu watu hawa jamani. Haleluya, utaumbuka. Lakini kama umeokoka, Bwana atakuwa amekutangulizia watu. Utaanza tu kwenda, unafika pale chumbani, kile kuingia tu pale chumbani, unaanza kusema oh Bwana, wewe ni mwema, asante kwa sababu ya watumishi wako, tazama wamenipokea sasa, achilia neema kwenye nyumba hii. Watu wanaanza kusikia upako, unaanza kutembea. Na kuambia hivi, kabla hujalala utakuwa umeoga, utakuwa umekula, wataleta na shuka la kujifunika, utakuwa umelala pazuri, asubuhi watakuamsha, wanaweza akakupana nauli. Haleluya! Maana wamemuona Mungu unayemtumikia Mwanza. Lakini baba, kama ni Mungu tapeli, utaumbuka mapema mapema sana. Maana utashangaa dada wa kazi alipoenda kuandaa, kumbe chini ya shuka la kujifunika aliweka hela. Na we asubuhi mapema unaamka unapita na zile hela kama zako. Hujaumbuka. Yusufu akaenda kule Misri akaandaa mazingira. Wakati huo wako 72 wakaingia Misri. Walipofika Misri wakaanza kuongezeka. Yusufu anaheshima Misri, ndugu zake wakapata ile heshima ya Yusufu. Haleluya! Walipoongezeka, waliongezeka, wakaongezeka, wale 72 wakaanza kufa. Amen. Wakaanza kuondoka. Kaondoka Yakobo, wakafuata wakina Simeoni, wakina Isaka, wakina Rubeni, wakafa, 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 akafa mpaka na Yusufu. Yusufu ndiye aliacha mbaraka, akasema siku moja Bwana atawachilia naye atawachukua hapa na kuwapeleka nchi ambayo aliwaahidia baba zetu. Hakika nawaambia, mimi sitalala hapa, muianike mifupa.
Ahadi ndiko nitakwenda kulala. Haleluya. Yusufu kama nabii hivi amepitia changamoto, anamuelewa Mungu kwamba ahadi zake ni kweli, akisema amesema. Yaani wewe utakuwa unasema hii sio haki, sio haki ni yako. Hii ni haki ya Mungu, sio yako wewe. Ndio maana mimi watu wakisema oh, duniani hakuna mwenye haki, na wauliza haki ya nani? Maana kuna haki ya binadamu na haki ya Mungu. Kuna haki ya serikali na haki ya dini. Kuna haki ya imani na haki ya dini. Nataka nikwambie hivi, kama Mungu ameagiza watu waseme ni haki au waseme sio haki, yeye ameagiza, lazima litakuwa. Ndiyo maana njia zake hazichunguziki. Watu wakazaliwa, watu wakaongezeka, mateso yakazidi, wakajisahau kwamba wanayo nchi yao ambayo walitakiwa waende, lakini ni kwa sababu ya lile neno lazima waende utumwani. Kama shetani asingetutesa, tusingejua namna ya kumtumikia Mungu kwa jinsi hii. Tusingejua namna ya ladha ya wokovu. We angalia tu mtu aliyetolewa pagumu, pagumu, lijambazi, sio lijambazi la kuiba kuku, la kupola mpaka linaua. Yesu akilitokea papo, nataka unitumikie. Unaonaje kasi yake? Linaanza kupola kwa shetani kuleta kwa Mungu. Unakuta lichawi lilishaua mpaka limesahau idadi. Yesu analitokea anasema nataka unitumikie. Linaacha uchawi, linachoma majanga yale ya uchawi, linarudi kwa Yesu. Kasi yake siyo ya kawaida, ila hawa wanaojiunga wana matatizo. Hey, Bwana asifiwe, mimi nimekuja tu hapa nimejiunga na nyinyi. Wasumbufu hawataki kuonywa, hawataki kukaribiwa, hawataki kufundishwa. Wao wapo tu, wanataka luxury, wanataka kuendesha tu magari kwa siku hizi automatically. Yaani wewe ukikanyaga tu mafuta kanajichange gia kenyewe, kanaongeza kasi, kanapunguza. We kazi yako ni kunyosha usukani na kupunguza mafuta na kuongeza. Wokovu sio hivyo. Wokovu sio automatically, wokovu ni manyo. Lazima uweke gia namba 1 uende mahali pengine uongeze ya pili, ikishindikana utoe zote uanze moja. Amen. Pasaka ni nini? Ndipo Bwana akamtokea Musa akamwambia Musa, watu wangu wameteseka miaka 400 sasa imeshatimia, nimeshuka ili niwaokoe, ili niwatoe utumwani, niwapeleke kwenye nchi ambayo niliwaahidia baba zao. Naam, nimekuja ili niwaokoe. Musa akasema kwa namna gani? Akasema utaenda wewe. Mimi tena. Musa akaanza visababu. Amen. Visababu. Yaani huwezi amini mpaka tuko hapa kwa Pastor Isaac. Ni sababu ngapi Isaac alishazitoa kwa Mungu ili awe mchungaji? Oh, unajua Mungu mimi Mungu nitamsema kesho akiwa hapa. Mungu anitunzie hiyo. Haleluya, haleluya. Musa kaanza sababu. Unajua Mungu mimi waga nina kigugumizi. Mungu akasema wewe tulia, kigugumizi ndio nini kwangu? Kwanza unajua mimi nilishayatimbaga Misri mpaka nikatoroka. Akasema mimi hakunaga pabaya kwangu, pote ni pazuri. Pale wanapokuchukia ndipo nakutuma. Haleluya, haleluya. Huo ndio uzuri wa Mungu, anataka wanaokuchukia wakupende. Tunakuwa mlokole, unachukiwa huku, unachukiwa huku, unachukiwa kule, unachukiwa huku. Jiulize, jiulize, huu msimu gani napitia?
Inawezekana huu wakati unataka utengeneze upendo usio na kikomo. Kwa lazima upite hapo, wakuchukie huku na huku. Maana inawezekana wanachokuchukia ni kwa sababu muda wa umbea ndio wewe unaenda ibadani. Sasa utaacha au utataka wakupende ili ukae usiende ibadani? Inabidi hawa uwape nafasi muda wao wa kuchukia. Siku ikifika watakupenda tu. Siku wakikamatwa na magonjwa watakumbuka wakati tunapigaga umbea kuna mtu anaendaga wapi? Kanisani. Huyu ndo anaweza akapambana na hili pepo. Mara unakuja, wanakuja tena kwa unyenyekevu. Samahani mtumishi, nimetumwa nyumbani, kuna mgonjwa, kuna hali sio nzuri. Na wewe sasa Bwana anakuvaa, unaenda kibabe pale pale wanapokuchukia. Amefanya nini? Tuliona tu ameanza kutetemeka mara kama unavyomuona. Mmeokoka nyinyi? Maana umeshafika daktari bingwa. Unajua walokole waga tuko waoga. Pale ndo sehemu ya kujidaia. Wewe uliza maswali yote maana yatajibiwa. Ila uwe na uhakika kwamba Bwana atafanya. Maana unaweza ukauliza maswali alafu Bwana akakataa, sijakutuma huko. Inakuwaje maswali yako inabidi yarudi kwa dharau kubwa. Una uhakika leo Bwana anaenda kujitukuza kwa watesi wangu, naenda kibabe. Mmeokoka nyinyi? Unajua na sisi wenyewe waga tunasali. Mnasali. Ni vizuri sana. Ni vizuri mno kusali. Lakini mnajua kitu zaidi ya kusali? Hapana mtumishi. Yaani kama unavyoona, msiwe na wasiwasi. Huyu anapona huyu. Huyu anapona sasa hivi. Lakini usalama wenu je? Mtumishi, vyovyote tutakavyosema, pigeni magoti niwape Yesu. Magoti. Maana wana msala huko pale. Haleluya. Huu ni msala. Unawapa Yesu. Hawampokei kwa moyo, wanampokea kwa matatizo. Amen. Huyo Yesu uliyewapa usifikiri wamempokea kwa moyo, wamempokea kwa matatizo. Maana matatizo yuko hapa chini anawasubiri. Na wewe ndo sasa unasogea pale. Kama siku moja nimekuja kuitwa usiku, nikakuta mama mnene alipolala amejaa nusu ya spika ile moja, amejaa sebuleni pale. Alafu wanaume wako nje pale wanajadili namna gani wampeleke hospitali, wachange change hela wampeleke hospitali. Mimi naingia pale ndani, Roho Mtakatifu ananiambia huyu mkichelewa tu anaondoka huyu. Nifanyeje? Changamkia tenda. Nikauliza pale kuna wamama wamekaa, nikauliza mmeokoka nyinyi? Tunasali. Mnasali? Mimi nimeuliza mmeokoka. Mmoja akasema, tumeokoka baba. Mmeokoka? Haya, kuna kazi hapa. Wote mmeokoka wote? Wengine wakarudi nyuma, hawakujibu. Wanaosali wakakaa kando. Nikamwambia haya, nyinyi mliokoka sogea hapa, kuna kazi. Huku moyoni nasema, Mungu, sasa huyu mtu mkubwa hivi tukiliamsha humu na humu niko na wanawake tu, si tutapigwa mateke wote humu ndani. Mimi nikaenda upande wa kichwani, unajua tuliamuliwa kumgonga kichwa. Nikasema, pepo nimekuona, ewe roho ya mauti. Nilipogusa tu roho ya mauti, yule mama akapiga shoti, alafu wote sambaa kule, waliokuwa karibu wamemkamata. Nikamwambia shikeni. Wewe ni nani? Nikamwambia tulia, nimeshafika. Wanaume sasa si ndio wakasikia wewe ni nani? Kumbe sio la hospitalini, wenye nalo wamefika. Wanaume ndio kuingia kimya kimya. Mawazo yakanijia tena. Huyu sasa si tutaomba mpaka asubuhi, hii ni saa 7. Hii ngoma ni kali. Wakati nawaza hivyo, unajua yani huku unashusha upako, huku mwingine anakuinda akuvukie upako. Nikasema roho ya mauti nimekuona. Chomoka. Zamani tumemtafuta sana. Ni kweli aliokoka, lakini tumemtafutaga, leo ndo tumempata. Nikamwambia funga kinywa, uondoke, wewe ni muongo. Sio uongo, subiri.
Ili mtumishi tukwambie, nikamwambia sitaki sera zenu, Bwana ameshaniambia inatosha, toka. Kama dakika 20 hivi, pepo huyu mama anaamka, anaanza kushangaa, amekuwa mshamba. Nikamwambia tulia mama, jipe moyo. Yesu nisamehe. Nikamwambia ameshakusamehe mpaka hapa, ulikuwa umeenda. Ulikuwa umeondoka. Haya, sasa tumalize kesi. Nataka uniambie, wewe umeokoka halafu umevaliwa na mapepo, shida ni nini? Tuna maadui. Anasema mtumishi, leo tu tulipishana na baba. Baba ametoka ameniachia kahela kadogo kama tumizi, nikamuuliza sasa akandoka nini? Akaniambia kama hutaki nako ako leta. Kwa hiyo tukapishana kauli. Tulipopishana kauli, yeye akaondoka kaenda kazini, mimi nikabaki nimenuna. Kwa paka amerudi, ameoga, amekula, amenuna na mimi nimenuna. Paka tunaenda kulala, mmoja kichwa huku, mwingine kikaenda huku, maana tumenuna. Ndio hapo nilianza kusikia baridi kwenye shuka, mara nikajikuta niko hivi nilivyo. Umeona adui? Alafu kumbuka pepo lilikuwa linasemaje? Tumemtafuta sana, leo ndo tumefanyaje? Kuna wakati yanaongeaga ukweli. Yalishamtafuta kona zote, yamemkosa. Siku amenuniana na mme wake, limeingia. Na linasema tumekuja kumbeba, lazima tuondoke naye. Nikamwambia mwezi mmeshachelewa. Yaani kabla sijafika hapa mlitakiwa muwe mmeshaondoka naye. Sasa nimeshafika, haondoki mtu hapa. Dakika 20 mama ni mzima. Nikamwambia mpeni mtoto amnyonyeshe. Watu hawaamini, wanafikiri ni mauzauza. Nikamwambia mpe mtoto anyonye. Wakampa, mama mnyonyeshe mtoto. Mama akachukua mtoto akalea, akamnyonyesha. Amemaliza kumnyonyesha, nikamwambia haya, nataka kuomba. Wangapi wanampa Yesu maisha hapa? Baba, wote tumeokoka. Wewe usiongelee watu. Mimi nimeuliza haya, ambaye hajaokoka aseme. Mtumishi, labda tuombee tu kwa kweli. Utuombee kabisa. Pigeni magoti. Nashangaa na waliokuwa wanasema wameshaokoka na wao wanapiga magoti. Sema hapa hapa Bwana. Nikawapitishia sala ya toba. Piga maombi akakubali. Nimemaliza maombi, Mungu awabariki. Mimi naenda, nachomoka. Ndio wanakuja kushtuka. Unajua wanachokuja kushtuka? Hawakujua anayeomba ni nani. Nilikuwa mgeni kwenye nyumba moja. Sasa wakati wanaleta taarifa, mimi nakuja usiku huo huo, naambiwa usiku kwenye ndoto kwamba kuna uharibifu unaendelea. Alafu nashtuka, napata taarifa wamekuja kugongewa nyumba, wenye nyumba wanaitwa, kuna matatizo huko. Nikatoka, kumbe nimetoka nimevaa likoti afu na pensi. Kwa nimechomoka hivyo hivyo, huku ni mkubwa, huku ni mdogo. Kwa wakati wote nafanya huduma pale, hamna anayejua anayefanya huduma ni nani. Sasa namaliza nasema Mungu awabariki, ndio wanafumbuliwa macho. Ni mtumishi gani? Mimi huyo ndo najishtukia, kumbe nina mkoti tu na pensi. Bwana haangalii wakati wa kazi. Bwana alikuwa kazini, wala sikuwa mimi. Haleluya, haleluya. Bwana akamwambia Musa na Haruni, watu hawa wametoka, sasa watatoka kwenye hii nchi, kwa kuwa walitoka kwenye nchi yao wakaja utumwani. Saa imefika ya kwenda kwenye nchi yao. Sasa nisikilize, hawatakuwa na miaka kwa namna ya miaka ya dunia. Amen. Hawatakuwa na miaka kwa namna ya miaka ya dunia, kama tulivyosoma hapo kwenye Kutoka 12 tukaanza mstari wa kwanza. Anasema Bwana akasema na Haruni na Musa, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi. Manake ilikuwa mwezi wa 4, lakini kwa wana wa Israeli ndio mwezi wa kwanza. Haleluya. Kama hivi leo ni mwezi wa 4, lakini kwa wana wa Israeli ilikuwa mwezi wa kwanza. Kwa wakaanza kuhesabu mwezi wa kwanza 2026. Haleluya. Ndipo Akasema huu mwezi ndio mtaanza kuhesabu tofauti na mataifa mengine, na hapo ndipo kwenye huu mwezi mtakuwa na kitu kinaitwa Pasaka. Haleluya! Na hiyo Pasaka mtachukua kondoo, kila nyumba itakuwa na kondoo mmoja mume, na wakati wa kula huyo kondoo mtakula kwa idadi na uwezo wa ulaji nyumbani. Na kama familia ni ndogo, kondoo ni mkubwa, itabidi watafute jirani yao. Haleluya! Itabidi watafute jirani, jirani aje waungane, wakichinja yule kondoo wale pamoja, sawa ya ulaji wa kila mtu. Haleluya! Yaani hapa kila mtu ana ulaji wake. Hapa kuna wengine akigusa tu unasikia nimeshiba. Halafu mimi naanza kumshangaa, na anashiba sasa hivi hata penye naweka sipaoni. Huyu si anataka niaibishe? Yaani unashiba haraka hivi, mwenzako hata nusu bado. We ambaye nusu bado, kaa vizuri wakati mwenzako ananyanyuka, maana ni kwa kadiri ya ulaji wa kila. Wakati mwingine anaona muda umeisha, wewe unavuta kiti vizuri kwenye hii semina, ukae uelewe, usiondoke na hasara, uondoke na faida. Semina hii sikuacha ulivyokuja, semina hii sikuacha bure. Nataka nikwambie, utaelewa yale haujaelewa, utajua yale haujajua. Bwana atakutendea. Naam, utakwenda unasimulia, utakwenda unajivuna kwamba Mungu amenitendea, Mungu amefanya jambo jipya. Nataka nikuhakikishie kwamba semina hii itakuwa ya utukufu. Semina hii itakuwa matendo makuu ya Mungu. Semina hii Bwana atatutendea. Nataka nikwambie, semina hii Bwana atatenda yale ambayo yanazidi tuliyoyaomba, yale ambayo yanazidi tuliyoyawaza. Bwana atatenda. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, atafanya. Ninamkubali, anaweza kutenda. Kama alitenda jana, na leo yupo atatenda, na kesho atatenda, kwenye semina hii atatenda. Bwana ni mwaminifu katika haki zake, yupo kwa ajili ya kututendea. Simama kwa miguu yako. Haleluya. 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 Inua mkono wako, inua mikono yote miwili juu. Haleluya.
Ninakushukuru kwa siku ya leo na jioni ya leo, umenipa nafasi ya kuanza semina hii.
Ninakushukuru kwa siku ya leo na jioni umenipa nafasi ya kuanza semina hii.
E Bwana, ninaamini liko jambo umekusudia kwenye semina hii.
Ee Bwana, ninaamini liko jambo umekusudia kwenye semina.
E Bwana, ninasihi neema yako iwe juu yangu, unisaidie.
Ee Bwana, ninasihi neema yako iwe juu unisaidie.
E Bwana, nasimama kinyume na kila zuio linaloweza kusimama ili kunizuia nisipokee kile ulichokusudia.
Ee Bwana, nasimama kila linaloweza ili nisipokee
Kwa jina la Yesu nasimama kinyume na falme za adui, ninasihi neema yako. E Bwana, nisaidie, nitetee, nipiganie, niwezeshe kuelewa nguvu zako na uwezo wako.
Ee Bwana, nipiganie, kuelewa nguvu zako uwezo wako.
Roho Mtakatifu, nifunike na unilinde kwa kipindi hiki cha semina katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nifunike, nilinde kwa kipindi cha semina Katika jina Nakuhitaji unisaidie Katika jina la Yesu.
Nakuhitaji Yesu, unisaidie katika jina la Yesu. Weka mikono yako kifuani, mikono yote miwili kifuani. Sikia maombi haya. Mwokozi, Mwokozi, uko hapa. Ni siku ya kwanza ya semina, tukiwa tumeanza na wewe Mungu. Tunaomba utukufu mkuu, utukufu mkuu, utukufu mkuu ukashuke, ukatutembelee. Nguvu yako Roho Mtakatifu ikatufunike. Maneno yako Bwana, yale tutakayojifunza kwenye semina hii yakawe na neema juu yetu, yakabadilisha historia zetu, yakabadilisha maisha yetu, kwa jina la Yesu ali hai. E Bwana, tazama mkutano huu, watumishi wako waliokuja mbele zako, ambao Bwana umenena nao, neema yako isipungue kwao, kwa jina la Yesu Kristo. Watazame wanaume na wanawake hawa, neema yako isipungue, uwezo wako usipungue, mbingu za mbingu zikafunguke. Bwana ututembelee, Bwana utukuse, Bwana utuhudumie katika jina la Yesu. E Bwana, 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 achilia neema yako, achilia uwezo wako, achilia nguvu yako itembee mahali hapa katika jina la Yesu. Asante kwa kanisa zima, asante kwa ajili ya pasta wetu, kwa ajili ya mchungaji wetu Isaac. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu mno. E Mungu haki wako, watumishi wako wanaotufuatilia online, nenda kamguse kila mmoja mmoja, neema yako isipungue. Unastahili sifa na heshima. Kila ulichokusudia Mungu kikafanyike mahali hapa katika jina la Yesu ali hai. Amen. Karibu mama. Karibu. Yes.
Kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni, Keti.
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nimkaribishe baba ili aweze kutupatia ratiba ya kuweza kuendelea na semina.
Nilaze kichwa changu kwa viwango vingine, kwa viwango
Vingine.
Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amina.
Namshukuru sana Mungu.